Katika jitihada za kuendelea kuweka usawa wa kijinsia duniani, nchini Tanzania waandishi wa habari ni kundi mojawapo linalolengwa kutumika katika kuendeleza jitihada hizo kupitia kalamu zao. Hapa Umoja wa Klabu za Waandishi wa Habari nchini UTPC inaendelea kuwajengea uwezo waandishi hao kuhusu namna bora ya kuhabarisha na kuelimisha jamii kuhusu usawa huo. Wakiwa mkoani Morogoro, waandishi hawa bila kujali jinsia wanajitoa kuhakikisha wanapata elimu ili kuwa na weledi wa uandishi wa habari hizo. Mkurugenzi wa Umoja wa Klabu za Waandishi wa Habari nchini UTPC Kenneth Simbaya anaeleza ni kwa jinsi gani waandishi hawa wanaweza kuandika habari zitakazoleta matokeo chanya katika jamii.
Unataka kuzungumza ama kuandika kwa nini watoto wa kike wanafeli ukilinganisha na watoto wa kiume. Unafanya kitu kinaitwa mind mapping. Lazima uearmark, lazima wajue wale watoto wanatoka kwenye mazingira gani katika hiyo shule. Unakwenda kuzungumza na wale na walimu na wazazi na watoto wenyewe. Unaweza ukafanya sampling pia, ukawatafuta watoto ambao pengine wamesoma katika zile shule na matokeo yao unayo. Unaanza kufanya research kwamba huyu alikuwa anapokwenda shule ilikuwa inakuwa kwaje, anakula nini, anatoka saa ngapi, akirudi nyumbani anapata muda wa kusoma. Unafanya comparison na watoto wa kiume wakirudi nyumbani wanafanya nini. So kikubwa katika kuandika story ambazo zina matokeo ni lazima ujue dhamira yako ya kuandika story ni nini. Lakini story, sisi waandishi mara nyingi tunapoandika story tunasahau kwamba ni lazima unapochagua source wako usimchague source kwa kutaka kum-elevate source, kwa kumuinua source. Chagua source kwa sababu huyo source ana mambo ambayo akikupa yatakusaidia kutengeneza story nzuri. Hii training ni miongoni mwa matokeo ya Good to Great, na ndio maana unaona tunatoa msisitizo wa nyie kwenda kuandika story ambazo zinawagusa watu, story ambazo zinabadilisha maisha ya watu.
Dhana ya mwanamke akiwezeshwa anabadilika na kujenga dharau hasa katika familia yake imejengeka katika jamii kwa kasi sana. Hilda Kileo ni afisa programu kutoka UTPC, anaelezea dhana hiyo huku ikielezwa kuwa wanawake wanatakiwa kupata elimu ya kutosha kuhusiana na matumizi sahihi ya mitandao ya kijamii.
Hata wanaume pia wapo ambao wakipata fedha au uchumi wao ukiongezeka wanabadilika katika jamii zetu. Kwa hiyo akitokea mwanamke mmoja akafanikiwa na aidha tabia yake haikuwa nzuri kwenye jamii, basi inatolewa mfano kwamba wanawake wote ndivyo walivyo. Kwa hiyo ni waombe wenzetu kuondoa hiyo hofu, tuwasaidie wanawake kwa kuwashika mkono na kuhakikisha kwamba wanasimama kwa ajili ya familia. Swala la kuongezeka au kuongeza uchumi au kufanikiwa kiuchumi bado lisionekane kwamba ni swala ambalo wanawake wakifanikiwa kiuchumi basi watashindwa kusimama, watashindwa kuendelea kuwa na maadili, watashindwa kuwaheshimu waume zao.
Matumizi ya mitandao ya kijamii kwa usalama ni kwamba yanahitaji wanawake kujengiwa uwezo, kufahamu kabisa the do's and don'ts za kutumia mitandao ya kijamii ni nini, kwa sababu leo tunapofanya capacity building kwa waandishi wa habari katika masuala ya ajenda, tunategemea pia mindset inabadilika pia kwenye matumizi mazuri ya mitandao.
Hapa waandishi wa habari wanaeleza jinsi mafunzo waliopatiwa yatakavyobadilisha namna ya uandishi wao hasa katika uandishi wa habari za kijinsia.
Mimi mwenyewe nilikuwa najua habari kuhusiana na usawa wa kijinsia ni zile habari ambazo zinahusiana na unyanyasaji na ukatili wa kijinsia na masuala ya ubakaji na vitu vingine. Lakini kumbe kuna vitu vipana zaidi ambavyo tulikuwa tunavifanyia kazi, hatujui kama hizi ni miongoni mwa habari za usawa wa kijinsia.
Ukatili mbalimbali umekuwa ukifanywa, lakini unawezekana kwa kutokuwa na mafunzo haya tulikuwa tunaona kama ni jambo la kawaida.
Kutoka mkoani Morogoro, Happiness Mremi, Mlimani TV, elimu kwanza.